Hidmi Suleiman Epe ni mtoto mchezaji mpira wa zamani, striker Suleiman Epe, striker alichezea Shangani, akawa mfungaji bora Zanzibar, Kurugenzi Dodoma na akacheza Pan Africa. Mimi ndo kijana wake. Mimi nilizaliwa Dodoma. Dodoma nimekulia Dodoma, maisha yangu ya mpira nimeanza Dodoma pale. Timu inaitwa Dundee. Dundee ndio nimeweza kucheza pale ligi ya mkoa takriban miezi kama 6 hivi au 7 nilikuwa nacheza pale. Nikapata bahati ya kuja Dar es Salaam, nikaja nikacheza Simba B. Simba B nimecheza, nikaondoka Simba B, nikapata bahati ya kwenda Singida, nikaenda kucheza Singida under 20, nikacheza under 20, nikapata nafasi ya kupandishwa timu kubwa, nikacheza timu kubwa msimu wa mwaka 2018-19 ligi kuu.
Labda pengine tukianzia kwenye maisha ya Simba B, wachezaji wengi sana wakiwa vijana wanatamani kupita kwenye hizi klabu tatu, Azam, Simba na Yanga, hata kwenye timu za vijana wanaamini kwamba watapata fursa ya kuonekana na walimu kwa ajili ya kupandishwa juu kucheza timu ya senior. Nini hasa kilikikwamisha kupanda juu ulipokuwa Simba B? Cause kuna baadhi ya wachezaji kama kina Mkude, wakina Ndemla wametokea kwa Simba B na baadaye wakapata fursa.
Ni nafasi tulipambana, sema nafasi haikupatikana, tukaamua kuondoka kwenda kutafuta sehemu nyingine. Tunashukuru Mungu tulikwenda sehemu nyingine tukapata nafasi, basi tukacheza.
Unasema baada ya kutoka Simba B ulikwenda Singida United. Na tuna Singida United kwa moja kati ya timu bora kabisa kipindi kile inapanda kwenye ligi kuu, na ulianzia pale kwenye timu za vijana. Unafikiri changamoto ilikuwa ni nini kwako kwa Singida United hasa baada ya kutokea Simba?
Changamoto ilikuwa sababu nilikuwa nishazoea maisha ya Simba B. Kwa hiyo nilivyoenda kujiunga na Singida, nikaenda kukutana na mazingira mapya, nikakutana na wachezaji wapya, walimu wapya, viongozi wapya, wachezaji wapya. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwa muda mfupi sana. Lakini tunashukuru Mungu tuliunga, tukacheza na wenzetu, basi tukafika mpaka hapo tulipofika.
Katika msimu mmoja uliocheza ligi kuu, nini hasa ulichogeni au ugumu wa ligi kwa kipindi hicho tunacheza ulikuwepo wapi?
Kwa sababu kwanza mimi nicheza na watu wakubwa, mimi umri wangu ndio ulikuwa mdogo kidogo. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo kwa sababu lazima ucheze kwa uoga, unajua, kwa sababu unacheza na watu wakubwa. Lakini tuliamini, tukacheza, tukapambana, tukaonesha kile kitu ambacho Mungu ametujalia, basi tukafanikisha na baadaye tukazoea ligi tukacheza. Lazima malengo yatimie kwa sababu tunaishi kwa ndoto. Kwa hiyo kwanza tunamwamini Mungu, tunajituma katika mazoezi, tunachoamini kwamba lazima ndoto zitimie. Kwa sababu kama mwanzo tujiwekee hivyo hivyo ndoto tukatimiza, tukasogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo bado tuna nafasi na bado mimi ni kijana mdogo ndo ninakuwa. Kwa hiyo nafuata maelekezo wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameniona kwamba na talent wananisupport. Kwa naamini 100% kwa nitafika pale ninapotaka mimi kufika.
Malengo yako ni yapi hasa kwenye soka la Tanzania?
Ni kucheza kwanza timu ya taifa, ndio lengo langu kubwa, na kucheza nje ya Tanzania.
Unafikiri unaona hizo ndoto zikitimia?
Ya, nafikiria na kila siku lazima niwaze hicho kitu. Kwa ni kumtanguliza Mungu na kupambana. Imani hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kila kitu kinawezekana. Na lazima tufikie malengo.
Unafikiri labda kwa wachezaji wa Tanzania wanapitia changamoto gani ambazo pengine zinaweza kuwakwamisha katika kutimiza malengo yao? Kwa sababu tumeona mifano mingi, mtu anapata nafasi kwenda kucheza nje, lakini wengi wao wamerudi. Tumeona kwa Kibabage, tumeona kwa Adamu Adamu, ni baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, pengine kwenye mataifa makubwa, lakini leo hii tunaona wamerejea tena kwenye ligi kuu. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri kama mchezaji, licha ya kuwa na umri mdogo, unafikiri tatizo ni nini hasa?
Tatizo sijajua kwa upande wenzangu, japokuwa naongelewa mambo mengi kukana wachezaji. Unasikia changamoto ambazo wanakutana nazo za kubaguliwa, nyingine tunaona katika ligi huko za Premier Uingereza, Wachezaji wanabaguliwa, changamoto zinakuwa nyingi. Lakini kwangu mimi nikijiongelea mimi kama mimi, nipo tayari kwa kitu chochote, nipo tayari kwa mapambano. Kwa hiyo nimezaliwa kupambana na nitaongeza mapambano mpaka mwisho. Mimi na imani siri ya mafanikio ni kujituma, uvumilivu, nidhamu. Nidhamu jambo kubwa sana katika mpira. Nidhamu ndio kila kitu katika mpira. Kwa hiyo uvumilivu, nidhamu, kujituma. Yeah.
Kwenye kila tasnia, kwenye kila fani mtu anapokuwepo, kuna yule mtu ambaye anamuona wanaitaga role model. Wewe kwenye tasnia yako au kwenye kari yako ya mpira wa miguu unamtizama nani? Unatamani kufikia malengo yake, wa ndani na hata wa nje? Nakupa nafasi, wa ndani mmoja na wa nje mmoja.
Tukianza kwanza wa ndani, Samatta. Kwa sababu hiyo mimi ndo nafasi yangu uwanjani striker, namwangalia Samatta ndo kapiga hatua kubwa na yeye aliamini katika kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo na mimi ndo ndoto yangu kuja kuwa kama Samatta na imani na inawezekana.
Kwa nje ya nchi,
Ulaya mimi namwangalia sana Vardy. Jimmy Vardy, yeah.
katika maisha yako ya soka ukiwa kama kijana kwenye timu za vijana, naamini umepita kwenye mikono ya walimu wengi. Ni nani aligundua hasa kipaji chako na kuona uwezo wako kwamba huyu ni striker mzuri, huyu ni mchezaji mzuri?
Mimi nashukuru kwanza nilipokuwa Simba B pale walikuwepo walimu wangu ambao waliniona kwamba na kitu na naweza nikawa katika ile timu ya under 20 ya Simba B, ambaye alikuwepo Niko Kiondo, alikuwepo na Juma Mgosi, ndo alikuwa walimu wangu pale. Nashukuru walinipambania na kuniaminisha kwamba naweza kufika sehemu fulani. Kwa Singida United pale nimeanza kupata nafasi akiwa mwalimu ni Popa Dick na Fedi Felix Minziro ndo ambao walikuwepo pale. Ila wakati naanza kupata mimi nafasi, Popa Dick alikuwa amesha achana na timu. Kwa hiyo timu alikuwa nayo Minziro, na namshukuru Minziro alinipa nafasi, akaniaminisha kwamba naweza. Na mechi ya kwanza ilikuwa ya Azam na Singida, nikaanza kupata nafasi na Minziro aliniaminisha, namshukuru sana, namshukuru sana. Nilikuwa na furaha sana kwenye uongozaji wake.
Leo hii ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania, kocha Kim Poulsen anawapa nafasi kubwa sana vijana. Hatuona amefanya maingizo mengi sana. Kwako hiyo inatoa ishara gani au picha gani ukiona kocha kama yule anaamini vijana wengi na kuingiza kwenye timu?
Mimi nafurahi kwanza kuona vijana kwa sababu mpira bwana unacheza na vijana. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu kwa kitu ambacho anakifanya, nampongeza sana. Mimi nimecheza na wachezaji wakubwa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wamenizidi umri, kina kaka zangu kina Kennedy Juma, Salum Kipaga, Habibu Kiombo, Mwashiuya, Niza Alfani, team captain wangu alinipambania sana, namshukuru brother, alikuwa ananipa moyo kwamba naweza. Nimecheza na Awesu Awesu, nimecheza na kaka zangu wengi sana ambao walikuwa wananipa support, na nashukuru sana kina Tiba Joni, kina Isa Makamba, kina Saidi Lubawa, kina Batezi. Wamenipa sana moyo, na washukuru sana kaka zangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.